Allahu akbar, Allahu akbar. Idi yetu leo ni idi ya kuchinja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yoyote yule aliyepata uwezo wa kuchinja na ikiwa hakuchinja, fala yahdhur musallana, asifike kwenye mswala wetu wa Idi. Masikitiko makubwa kwa Waislamu, masikitiko makubwa kwa Waislamu. Ibada ya kuchinja tumewaachia watu wengine. Ni kweli inawezekana vikawepo vichinjwa 2000, 3000, 4000, lakini tukumbuke, ikiwa una uwezo wa kuchinja na kama hukuchinja utakuwa umefanya makosa makubwa sana. Kuchinja ni sunnati muakkada, ni sunna iliyotiliwa nguvu ikakokotezwa. Fadhila za kuchinja ni nyingi ndugu zangu, tusiwaachie watu wengine kuchinja. Na kuchinja ndugu zangu, umetakiwa kuchinja ngamia, mnaweza mkajikusanya watu 7 mkachinja. Ama kuchinja ng'ombe, mnaweza mkajikusanya watu 7 mkachinja. Ama kuchinja kondoo ama mbuzi, wewe peke yako. Sharti ngamia huyo, ng'ombe huyo, mbuzi huyo, kondoo huyo awe msafi, awe amesalimika na aibu, asiwe amekatika kiungo, asiwe mnyongefu, awe na afya njema. Na kuchinja tunachinja toka kutokea baada ya swala, usichinje kabla. Kunachinjwa baada ya swala. Ukichinja kabla ya swala sio udhuhia. Kwa hiyo tunapotoka hapa tutaelekea kwenda kwenye kufanya ibada ya kuchinja. Ni ibada muhimu sana, na ibada hii inaendelea sio leo tu. Baada ya leo tarehe 10 mwezi 10 kuna ayamu zinaitwa ayamu tashriq, masiku ya kuanika nyama. Tunatakiwa kesho mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13 mpaka baada al-asri bado tuna nafasi ya kuchinja. Ikifika al-asri itakuwa mwisho. Hata takbira zetu ziendelee masiku yote haya mpaka siku ya tatu ile baada al-asri. Allahu akbar, Allahu akbar. Idi hii ndugu zangu inatuonyesha namna bora ya malezi. Asili ya dini hii inatuonyesha namna bora ya malezi. Kiongozi mkuu wa malezi ni nani? Nabii Ibrahimu alayhi salam. Si jambo la kawaida mtu kumwambia mwanaye inni ara fil manami anni adhbahuka, baba mwanangu njoo hapa. Anamwambia mwanaye Ismail, mimi nimeona usingizini, nimeota kwamba nakuchinja. Halafu mtoto anakubali, anamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, baba ninavyojua mimi wewe huwezi kusema uongo, ninavyojua mimi wewe huwezi kuzua, fanya ulivyoamrishwa na Mola wako. Sikiliza maneno ya mwisho, satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta mimi kwa muda wote, hata kama ukinichinja nitabaki kuwa mwenye subira. Ni mtoto gani anaweza kumtii mzazi wake kwa kiwango hicho kwa sasa? Muda hautoshi, tunataka kuwahi kwenda kuchinja. Historia hii ni ngumu, inatufundisha maadili. Kwanza inakuandaa wewe mzazi wa kiume, lazima uwatengeneze watoto katika maadili mema. Leo tumeacha kulea watoto katika maadili. Leo kijana anakuja kukuambia baba, nina mpenzi wangu nitakuja kukuonyesha, na wewe unamwambia mlete. Tena wakati mwingine si mtoto tu wa kiume, hata mtoto wa kike anakuambia baba, jioni nitamleta mwenzangu, wala hana woga. Mmomonyoko mkubwa wa maadili. Idi hii inatukumbusha maadili. Nabii Ibrahimu anamwambia mwanae nimeota. Leo mtoto gani anaweza kuambiwa nimeota akamwambia mzazi wake sawa? Tena ndoto. Alafu anamwambia nichinje. Lakini ukifuata historia unamkuta Bi Hajra ambaye ni mama yake na Ismail, shetani alipomfuata kumzayin na kumwambia mume nani, unajua mwanao amekwenda wapi na baba yake? Anasema amekwenda kushenya kuni. Asema hapana, baba yake amechanganyikiwa. Anasema ameota kwamba anamchinja, ameangizwa na Mungu amchinje. Mtoto mliompata kwa tabu, mmempata uzeeni, leo anaenda kuchinjwa, unakubali Hajra?
Hajira anamwambia madhali baba yake ndiyo kasema, na baba yake ninavyomwamini, ondoka mbele yangu hapa. Akampopoa mawe. Ni mama gani leo anasimama kwenye maadili ya ulezi? Wazazi tumeparaganyika. Maadili, hili ni nukta moja muhimu katika hutuba yetu ya leo. Na maadili, tunapozungumzia maadili, ndugu zangu Waislamu, ni katika nyanja zote. Maadili kazini kwako, lazima uzingatie maadili pale ofisini kwako. Iwe kazi yako, iwe shekhe, uwe afisa serikalini, uwe afisa kwenye shirika, uwe na maadili. Kijana mtaani, uwe na maadili. Kijana nyumbani, uwe na maadili. Mama nyumbani, uwe na maadili. We muuza nyanya sokoni, uwe na maadili. We muuza bucha, uwe na maadili. Maadili mema ndio atakayejenga dini yetu na kuiponya na kuliponya taifa letu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tunajifunza kwa Nabii Ibrahim namna ya ulezi. Na hapa ndugu zangu, lazima tujikite kwenye kulea. Tulee vizuri. Leo tumejaliwa na vijana wenye muhemko, vijana ambao wakiambiwa saa hizi wanaripuka, hana muda wa kutafakari. Msikilize mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kijana wa Kiislamu lazima uwe na akili. Mtume anasema, idha aradta an tafa'ala amran, unapotaka kufanya jambo lolote, fatadabbar aqibatahu, lizingatie mwisho wake. Fa in kana khaira, likiwa lina khairi lifanye, wa in kana sharra fantahi, likiwa lina shari liache. Maadili, maadili ndio yanayokwenda kubomoa hata amani ya nchi, kwa kuwa hatuna maadili baadhi yetu. Msikilize Mola wetu anavyosema ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa daraba Allahu mathala qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allahi fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasna'un. Mwenyezi Mungu anapiga mfano, anasema huko nyuma ilikuwepo nchi. Hiyo nchi mfano wake ilikuwa na amani na utulivu. Hiyo nchi ilikuwa na amani na utulivu, inapata riziki kutoka kila upande, kama ilivyo Tanzania. Tanzania ina amani na utulivu, riziki yake inatoka kila upande. Sisi Tanzania ndio tuna bandari, sisi tunapakana na Rwanda wanatutegemea sisi, Burundi wanatutegemea sisi, Kongo wanatutegemea sisi, Zambia wanatutegemea sisi, Malawi wanatutegemea sisi. Fi kulli makani riziki yetu inatoka. Watu wakalewa na neema ya amani na utulivu, fakafarat bi an'umillah, wakazikufuru neema za Mungu. Neema gani? Amani na utulivu. Nyinyi vijana wa Kiislamu, nyinyi vijana wa Kitanzania, mnafahamu kwamba neema, amani ni neema? Mnafahamu kama utulivu ni neema? Neema hizi ukizikufuru, adhabu yake Mungu anaisema ni adhabu gani? Faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf. Ukikufuru neema ya amani, ukikufuru neema ya utulivu, Mungu anakuvisha adhabu, anakupamba na njaa na hofu kwa kosa la kukufuru neema ya amani. Lakini kufikia hatua ya kukufuru neema ya amani, ndugu Waislamu, ni kwa sababu tumepoteza maadili. Leo kila mtu shekhe, kila mtu kiongozi, kila mtu anataka kuwa mkubwa. Haiwezekani. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, tunaelekea kwenye uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Maadili yanatakiwa yaonekane. Amani ya nchi inatakiwa itunzwe. Tanzania ni nchi ambayo imejipambanua, haina dini, ila wananchi wake wana dini. Asitokee mtu anataka kugombea ubunge eti akapimwa kwa Uislamu wake au kwa Ukristo wake. Asitokee mtu anagombea udiwani akapimwa kwa Ukristo wake au Uislamu wake. Na hata rais tulionaye hatupasi kumpima kwa Uislamu wake au kwa Ukristo wake. Nchi hii imekuwa na historia ya kuwa na marais wa dini zote.
Tulikuwa na Rais Julius Kambarage Nyerere. Waislamu na Wakristo walimuombea, wakamuombea Mungu, akatawala. Akaja Mzee Ali Hassan Mwinyi, Waislamu na Wakristo walimuombea, akatawala. Akaja Mzee Mkapa, Waislamu na Wakristo walimuombea, akatawala. Akaja Jakaya Mrisho Kikwete, Waislamu na Wakristo walimuombea, akatawala. Sasa yuko Samia Suluhu Hassan, tumuombee ili aendelee kutawala. Hii ndio nchi yetu ya Tanzania. Na akitokea mtu akampima rais kwa sababu ni Muislamu na akaanza kumfanyia vituko, akamwandikia waraka, akaamua kutoka mbele kutukana, hiyo sio pambo la Uislamu. Mtume anasema sibabul muslimu fusuqu wa qitaluhu kufru. Kumtukana mtu, kumtukana Muislamu mwenzio ni ufasiki. Kaifa kumtukana kiongozi? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, Idi yetu ya leo ni idi tukufu. Tupambwe na maadili kama ya Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alilea vizuri, Mama Hajira alilea vizuri, mtoto wao Ismaili alilelewa vizuri, likazalika taifa zuri. Na sisi tulee vizuri ili tuilinde nchi yetu ya Tanzania, tulinde dini yetu. Hata sisi Waislamu ndugu zangu, hatutakiwi kuwatenga, kuwabagua ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Tuwe wa mwisho kuingia katika mtego huo. Tuhakikishe tunaishi kwa wema na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Tukifanya hivyo tutanufaika hapa duniani na akhera. Msikilize Mungu wako. Ikiwa wewe ni Muislamu na unaamini Qur'ani, Mungu anasema la yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hajakukatazeni anil ladhina, kuishi kwa wema na wale ambao lam yuqatilukum fi dini, sio Waislamu lakini hawajakupigeni vita katika dini, wala yukhrijukum min diyarikum, hawajakutoeni kwenye miji yenu. Mungu hajakukatazeni kuishi nao kwa wema. Antabarruhum wa tuqsitu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu, tujipambe na tabia njema. Maadili ndio yatatunza amani, maadili ndio yataleta mwelekeo mzuri katika nchi. Na moja ya sifa kubwa ya mtume ni tabia njema. Hata Qur'ani ikasema wa innaka la ala khuluqin adhim, we Muhammad una tabia njema. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye tabia njema. Qala Allahu Ta'ala wa innaka la ala khuluqin adhim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bihamdihi bukratan wa asila. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Mungu, na wahusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Idi yetu ya leo ni idi tukufu. Baada ya hapa twendeni tukachinje. Kuna watu leo wana uwezo lakini wamelewa kwa ng'ombe zilizoletwa katika mkoa wa Mwanza. Wamefurahika na wametosheka na hiyo. Jamani, ng'ombe mnazopewa, nyama mtakayogaiwa ni nyama wapo waliochinja, sio nyie. Ajabu, namkuta mtu ana uwezo, anamiliki 100,000, 150,000, hataki kuchinja na yeye anaomba nyama. Fasalli li rabbika wanhar, anaambiwa Mtume swali kwa jina la Mola wako na uchinje. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, Idi hii inatufundisha umoja, mshikamano wa dini yetu. Hivi tunavyozungumza, ndugu zetu wako katika viwanja vya Mina, wameshamaliza Arafa, wako pale Mina, wanapiga vile viguzo vitatu. Wakiwa Maka hakuna anayetazamwa, huyu ni Ansari Sunna, huyu ni Sunni wal Jamaa, huyu ni Salafi, huyu ni Shia. Hakuna hicho kitu wakiwa Maka. Wote wanakuwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Idi hii Inatufundisha umoja na mshikamano. Kwa mafunzo hayo itufundisha pia umoja baina yetu, lakini itufundisha umoja wa Kitanzania. Sisi ni Waislamu lakini tuko Tanzania. Ndiyo maana hata mufti wetu yuko Maka. Tumemsikia mtu mmoja anasema kwa ukebehi, mufti wenu yuko Maka na ameswali kule. Mufti anaheshimu mamlaka. Huwezi kutoka hapa ukapeleka sheria ya hapa kule. Uislamu ndio unaosema tuswali Idi na tufunge Arafa kwa kufuata tarehe ya mwezi muandamo, sio kwa sababu ya kuwepo watu pale Arafa. Lazima utumie akili. Dunia iko kama yai, dunia iko kama chungwa, dunia iko kama mpira. Ikiwa tunafuata watu walioko Arafa, wale ambao wakati wa Arafa huwa ni usiku, wanapataje hiyo Arafa? Katika dunia hii, someni, wenye kusoma mnajua, katika dunia hii kuna watu saa hizi wamelala. Ukisema tunaungana na walioko Arafa, wanaungana wakati gani? Mufti yuko kule anatekeleza ibada ya hija na anatii mamlaka kama ambavyo tunatakiwa na sisi kuendelea kutii mamlaka. Sisi ni Watanzania, tutafunga, tutafungua, tutaswali kwa kufuata utaratibu wa mwezi muandamo kama alivyoelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ndugu zangu, tuendelee kuheshimu mamlaka. Kuna wimbi limeanza kujitokeza la kushambulia vyombo vya dola. Tumetakiwa atiu Allah wa atiu Rasul wa ulul amri minkum. Mtiini Mungu, mtiini mtume, mtiini wenye mamlaka. Tunavyo vyombo vya dola ikiwemo polisi, jeshi la wananchi, TAKUKURU, magereza na vingine. Kumeanza lugha za kuvivunja moyo, za kuondolea utu wao. Ndugu zangu, ukisikia vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama, maana yake ni kwamba hii nchi unaiona ina amani. Kuna vijana wenu hawalali, hawalali mchana wala usiku, wanahangaika nchi hii ibaki kwenye amani. Inasikitisha watu kuanza kuwashambulia vyombo vya ulinzi na usalama. Ni hatari. Tukivivunja moyo, tukavitweza, tukaviondolea utu wake, ni hatari kubwa sana. Tujiepushe sisi Waislamu, tuwe wa mwisho kulifanya jambo hilo, na tusikubali kamwe kulifanya jambo hilo. Na nitoe wito kwa Watanzania, tusivituhumu tuhumu vyombo vya dola. Tunayo nafasi ya kuvishauri. Wewe kiongozi wa dini, umegundua kuna tatizo nchini, kuna utekaji, labda watu wanatekwa. Hivi ni kweli askari aliyekula kiapo akaenda mafunzo, anaipenda nchi yake, anaweza kumteka Mtanzania? Wewe kiongozi wa dini, njoo na suluhisho basi, njoo na suluhisho. Na nataka niwaambie Waislamu, hakuna suluhisho kama maombi. Kama tumeona vyombo vyetu vya dola vimelegalega, wale watekaji wanawakwepa hawapati, hao nani, tuwaombee basi. Sisi viongozi wa dini tuombe. Na nitumie mimbari hii kuwaomba Waislamu, na haya ni maelekezo kwa mkoa wa Mwanza, tuingieni kwenye maombi. Mashehe, sasa inatakiwa silaha zitoke. Wazee wetu ilikuwa ikitokea shida wanaweza wakaagiza somo kunuti, wanaweza wakaagiza tufunge. Sasa imetokea tabia ya kumtukana rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anatukanwa kwenye mitandao, anavunjwa moyo, anaathiriwa, vinatukana vyombo vya ulinzi na usalama. Tabia hiyo tuikabili sisi kwa maombi. Natangaza kwa mkoa wa Mwanza, marakizi zetu, vituo vyetu, natangaza na ninaagiza wilaya zote 7 tusomeni Halal Badri 4444. Natangaza wilaya zote. Mimi ndo shekhe wa mkoa, nimepewa nafasi hii na mufti na shekhe mkuu wa Tanzania.
Tanzania ina vipande 26, kimoja nimekatiwa mimi nikisimamie. Na haki ya kuwalinda Waislamu wa Mwanza, na haki ya kuilinda nchi yangu. Silaha yetu si ni dua, sio kutukana. Natangaza saumu kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis tutamaliza. Kila kituo kileta hesabu ya Halal Badri ngapi? Na hizo Halal Badri tunatia nia yoyote mwenye kumkusudia kwa ubaya Rais Samia Suluhu Hassan apite na Halal Badri. Mungu anajua mahala pa kumweka. Hakuna woga tena. Silaha zitoke sasa. Ingekuwa siko juu ya mimbar ningewaambia tumeelewana, lakini mimbar inanizuia kusema hivyo. Lakini najua tumekubaliana. Kina mama, na nitatoa wito kwa wafanyabiashara wetu wa Kiislamu na hata kwa wa Kiislamu. Viongozi wetu mko hapa wengine, tusaidieni tutimize nia hiyo. Tunataka tufunge siku 4. Tupeni iftari, tupeni daku, sadaka yenu hiyo. Tunamwombea rais. Tunaviombea vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu aviongezee nguvu. Unalalamika tu watu wanatekwa. Toa suluhisho. Suluhisho, sisi tuna silaha ya maombi. Sasa tuombe ili hao wanaoteka, kwa sababu wanawakwepa polisi, wanawakwepa usalama wa taifa, tuwaongezee nguvu usalama wa taifa. Tunaongezea nguvu gani? Maombi. Na hii ya maombi ya safari hii ya Mwanza ni balaa. Halal Badri. Halal Badri 400, 4444. Na ninaziomba mamlaka siku ya Alhamisi, mkurugenzi yuko hapa, mkuu wa mkoa anatusikia, tunataka tuisomee pale Gandhi Hall, ndio tutamalizia dua yetu Halal Badri. Mashehe yote muwepo, zawia zote ziwepo, wenye kuweza kutuletea vichinjwa tupeni. Tumechezewa muda mrefu. Yule rais lazima alindwe. Anatukanwa leo mpaka na watoto wake wanatukanwa. Mtoto wake, unajua rais, nataka niwaambie watukufu wa Uislamu, alitawala anaitwa Obama, Barack Hussein Obama, ni raia wa Kenya hapa asili yake. Alipotawazwa tu kwamba amechaguliwa kuwa mgombea, sio rais, kuwa mgombea, bibi yake alikuwa Kenya pale, alipelekewa ulinzi. Bibi sio mtoto. Rais anaongoza nchi. Unapomkera mtoto wake unamuumiza, atashindwa kuwafanyia Watanzania mambo, atashindwa kutujengea madaraja ya Busisi ambayo leo ni neema kwetu Watanzania wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Atashindwa kutujengea barabara. Nilikuwa namsikiliza mkongo mmoja anasema, nyie Watanzania, nyie Watanzania msicheze na amani. Sisi hatuna barabara ya kutoka mkoa kwenda mkoa wala wilaya kwenda wilaya. Sisi Tanzania unaenda mahala popote. Sasa tumuombee dua rais. Wale ambao wako tayari kufunga, tumeagiza kwa muda wa siku 4 profaili zetu zote za simu iwekwe picha ya Rais Samia Suluhu Hassan, kwa maana tuko kwenye saumu kwa ajili yake kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Na nyinyi Waislamu, vijana wa Kiislamu, mko kwenye mitandao, mnashiriki kuudhalilisha Uislamu. Huko mitandaoni mnatukana mashehe zenu, mitandaoni mnawaadhiri mashehe wenu, na nyeti mnataka mashehe wapangiwe hotuba na wanasiasa. Mwanasiasa anasimama anawaambia mashehe au viongozi wa dini, kesho ni siku ya Idi, semeni hivi, na viongozi wa dini waenda wanasema hivyo. Sisi sio mashehe wa hivyo. Hii BAKWATA nyingine shekhe. Mimi shehe wa mkoa najitambua, sipangii hotuba na mwanasiasa. Wengine wanasema, oh, siku hizi hotuba zaidi tunaitwa siasa. Hapa kuna siasa? Hapa tunazungumzia maslahi yetu. Unamchezea rais. Sasa dua yetu itakuwa na nia zifuatazo. Naomba mnisikilize. Tutaanza kufunga siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi tutamalizia Gandhi Hall. Tunaomba Waislamu wote wasiokuwa Waislamu njooni kwa mapenzi mema ya nchi yenu, tuombe kwa pamoja. Lakini kisomo kitachotumika ni Halal Badri 4444 na tutasoma Yasini. Tutasoma Yasini 7000. Tutagawana kwenye vituo vyetu, marakizi zetu, misikiti yetu, mkoa mzima tutazihitimisha pale. Nia ya kwanza ni kumwombea rais.
Nia ya pili, tunaviombea vyombo vya ulinzi na usalama. Mungu avipe nguvu, Mungu avipe uwezo, haya yote yanayotokea waweze kuyadhibiti. Nia ya tatu, tunaombea uchaguzi upite kwa salama na amani, kama ilivyopita miaka mingine, upite kwa salama na amani. Nia ya tatu, tunakiombea Chama cha Mapinduzi. Sio siri, mimi sio mwanasiasa wala sina chama, mimi kiongozi wa dini, vyama vyote vya kwangu, lakini chama hichi kimetawala kwa miaka 60, nchi ina amani. Hiyo tu amani inatosha. Nendeni Libya, watu wanamkumbuka Gaddafi leo. Tutakiombea Chama cha Mapinduzi. Nia ya nne, tutaviombea vyama vyote vya siasa vilivyoko nchini. Mungu avibarikie, viendelee kufanya kazi vizuri, visaidiane na CCM. Hatubagui, lakini CCM tunaiombea dua maalum, Mungu akidumishe, kwa sababu kimetulea miaka 60, hakuna fujo. Alafu mimi siogopi habari ya mtu kusema sema, tunasimama kwenye haki. Na nia ya tano, tutaombea viongozi wetu wote. Wajua rais anasaidiwa na makamu wa rais, rais anasaidiwa na waziri mkuu, rais anasaidiwa na naibu waziri mkuu. Lakini tutaliombea bunge, tutaziombea mahakama, lakini tutajiombea mmoja mmoja, kila mtu kwa shida yako na haja yako. Wewe ushawahi kusikia Al-Badri 4000? Tunaingia pale kupiga Al-Badri 4000. Hata kama una shida nzito kupita kitu chochote itaondoka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Na tutauombea mkoa wetu wa Mwanza. Mwenyezi Mungu aendelee kuupa raha na furaha, uwe mkoa wa kheri, uwe mkoa wa baraka. Ndugu zangu, Idi yetu ya leo ni idi tukufu sana. Ni idi ambayo inataka tukithirisha umoja, mshikamano wa Waislamu, tusibaguani kwa madhehebu, tusibaguane kwa taasisi, tusibaguane kwa jambo lolote. Tuhakikishe tunasimama pamoja, sisi ni ndugu moja, huku tukimweka Mwenyezi Mungu mbele. Allahu akbar, Allahu akbar. Tukithirisha pia kumswalia Bwana Mtume. Tusiache ibada hii ya kumswalia Mtume. Kaianza Mungu mwenyewe, kisha akafuatia malaika wake, na hatimaye akawaamrisha waumini pale Mungu aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khulafa'il arba'atil kiram minhum Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib warda Allahumma an baqiyati ashabi rasulillahi ajma'in. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin. Allahumma ayyid al-islam wal muslimin. E Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu na Waislamu. E Mwenyezi Mungu upe nguvu Uislamu na Waislamu. Mwenyezi Mungu ape nguvu wa Tanzania. Mungu ondoa mabalaa katika nchi yetu, ondoa shari katika nchi yetu, ondoa matatizo katika nchi yetu, turuzuku riziki za halali, tupe watoto wema kama ulivyompa Nabiullah Ibrahim, hata ukamsifu aliposema rabbi habli minas salihin, ulimpa mtoto mwema. Mungu jalia maadili yatawale katika nchi yetu. Ya Rabbi, mlinde rais wetu, mlinde Rais Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake, yeye na watoto wake, yeye na familia yake. Mwenyezi Mungu mlinde na umhifadhi, mlinde yeye na wasaidizi wake. Ya Rabbi, tulinde sote tuliohudhuria ibada hii, tupe kheri, tupe baraka, tupe mafanikio, tupe neema zitokazo kwako. Na kila anayefanya kazi, iwe serikalini, awe mbunge, awe mahala popote, Mwenyezi Mungu mjalie kazi yake iwe ya kheri na baraka. Mungu tujalie sote kheri na utupe kheri zitokazo kwako. Allahumma ghafir lana wal walidina, Allahumma ghafir lana wal walidina wal jamil mu'minina wal mu'minat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqulu qawli hadha. Eid mubarak.
Iqra FM.